Naitwa Hassan. Kuna kakaangu pale naye na ameangalia mbali, kwa anataka kumsalimia ule amekaa pale chini. Awacha tu apumzike. Ampe kaka naye nimsalimie kidogo, tujuane sisi wa Kenya wapenda amani. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Elia.
Elia. Jina kubwa hilo. We Elia, Muislamu Mkristo?
Nilikuwa Mkristo lakini nilikuwa natamani kuwa Muislamu.
Yaani ulikuwa Mkristo unatamani kuwa Muislamu. Asante sana. Kuna swali uko nayo ama unataka kusilimu?
Nataka nikuwe Muislamu.
Unataka kusilimu. Na kusilimu ni free. Kuwa Muislamu ni bure, hakuna membership card. Ati unaitishwa kadi hii na unaingia msikiti maadamu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu. Msikiti sio nyumba ya mtu, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Aya, utarudia nyuma yangu maneno. Kuwa Muislamu ni maneno peke yake. Hakuna kukuweka kwa maji au kukupeleka wapi au nini. Gũtuĩka Mũithĩramu nĩ ũkauga nĩwetĩkia Ngai ũcio wombire na igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe, na nĩwetĩkia Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, na nĩwetĩkia Jesu nĩ ndungata ya Ngai, na nĩwetĩkia Musa nĩ ndungata ya Ngai, unakuwa Muislamu. Kuamini manabii wote, unaamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wote. Rudia nyuma yangu, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la
Allah ilaha illa Allah wa ashhadu
ilaha illa Allah wa ashhadu anna
anna Muhammadan rasulullahi.
Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Asante sana. Hayo ya Isa Musa ni mimi nimekuongezea kwa sababu Waislamu tunaamini manabii wote. Shahada ni kuamini ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Lakini nimekuongezea hayo kwa sababu tunaamini manabii wote bila kubagua, kwa sababu kuna watu wanafikira kuwa sisi Waislamu tunaamini Muhammad, hatuamini Yesu, hatuamini Musa. Sisi Waislamu tunaamini manabii wote, hatubagui manabii wa Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri eh? Nabii tunamheshimu, nabii wa Mungu ametumwa sehemu fulani, tunamheshimu manabii wote, lakini sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usakuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa jina gani mwanzo?
Elia Sabtumuleni.
Elia nani? Asante. Ungependa jina gani katika Uislamu? Majina mazuri ya kujuana. Kaka zangu habari gani? Mimi nawasalimia nyinyi wawili leo. Dakika mbili tu, pumzikeni hapa. Niwapatie maski moja mkiondoka. Pumzikeni hapo, mimi ndio nimewaita. Dakika mbili tu pumzikeni. Vijana wazuri hawa, nao wakisilimu watakuwa watu wazuri msikitini. Kaka, ungependa jina gani ya Uislamu ya kujuana? Kama mimi zamani nilikuwa naitwa Peter. Mimi ni mtu nimelelewa Roman Catholic. Nimekuwa altar boy. Nilikuwa nafanya kazi pale mbele yote. Manake nimesomea missionary school. Nanipata, lakini wakati nimesilimu nimeondoa ile Peter nikaitwa Salim. Maanake mja mwenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Maanake Peter ukiangalia kwa vitabu, Peter maanake ni jiwe. Yesu alimwambia akamwambia, wewe Petro, wewe ni jiwe. Sasa mimi mtu akiniita jiwe, sikuwa najua ananiita vibaya, maanake jiwe lisikii. Nanipata, hebu soma 1:42. Hebu angalia, nilikuwa naitwa jiwe.
So kuna majina mengine unaachana nayo, unaitwa jina nzuri, nikaitwa Salim, maana yake mwenye kujisalimisha. Sikiza 1:42 kitabu cha Yohana.
Yohana akampeleka kwa Yesu.
Sikiza, alipelekwa kwa Yesu huyu Petro.
Hii ni Yohana 1:42.
42. Naam.
Akampeleka kwa Yesu, akamtazama,
Akapelekwa kwa Yesu. Yesu alipomtazama akasemaje?
akasema, wewe Simioni mwana wa Yohana,
Akasema, Bwana Yesu, the original name wewe ni Simeoni mwana wa Yohana.
nawe utaitwa Kefa.
Sikiza, the name original utaitwa Kefa.
Tafsiri
Tafsiri ya kijina Kefa, tafsiri ya jina Kefa
yake ni Petro au jiwe.
Petro, au jiwe. Nikaona naitwa jiwe na jiwe alisikii. Kaona huyo mtu alinikosea, nikaacha, nikaitwa Salim. Sasa wewe hii umeitwa Elia sijui nani, ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina mazuri, kuna Muhammad ndio mtume wa mwisho huyo. Ukiitwa lakini wewe hautakuwa mtume, lakini umechukua jina ya mja mzuri. Umepata? Kuna Isa, tunachukua dunia nzima, hakuna mtu anaitwa jina la Yesu isipokuwa sisi Waislamu. Mtu ataitwa Isa. Isa ni jina ya Yesu mtoto wa Mariamu. Wala huwezi kupata mtu anajiita hiyo jina. Wengine wanakata, lakini sisi tunaichukua. Hawajiitangi Yesu wanaikataa. Sisi tunaichukua kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, tunalichukua hiyo jina. Kizaa mtoto namuita Isa. Unaona kuna majina mazuri mazuri, Musa, Ibrahimu, Ismaili, Isaka, Yakub, Nuh. Majina yako mazuri mazuri katika Uislamu. Ungependa jina gani?
Mi nilikuwa napenda Jibril.
Tunataka kwenda.
Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Jibril.
Oh, Jibril. Mashaallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jina kubwa sana hili. Jibril. Asante sana. Wewe sasa kuwa Muislamu, patia hawa nao niwasalimie wasilimu mapema mapema, kwa sababu vijana wadogo wazuri sana. Kaka, wanakuita nani?
Mimi saa hii wanaitanga Niolimbeta sisi juu nafurahi vile mnanikaribisha.
Asante ubarikiwe.
So sijabali, lakini sijakuja na hiyo muda juu. Kwa hiyo mambo mlikuwa mnasikilizana, tumefurahi kabisa, lakini juu siku ingine tunakuwa na yeye, lakini tuongee mzuri sana.
Asante sana. Mpe huyu pia, nitawapatia zawadi moja.
Haya.
Mi naitwa John Cloud.
Jore Cloud.
Naishi hapa Mwiki,
Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
ni Mkristo.
Mkristo. Asante.
Nafurahi kuniitishi hapa tuongee na wewe.
Asante sana. Asante. Kuna zawadi moja nilikuwa nataka niwapatie. Ama uko na swali ungetuuliza sisi Waislamu?
Tutaongea siku ingine, sina swali.
Hauna swali? Asante sana. Lakini katika vitabu kuna zawadi moja ningewapatia kutoka kwa Qur'ani. Zawadi nzuri sana. Mwambia. Qur'ani 3:102. Sasa wewe ukiondoka, uondoke usapata zawadi.
Zawadi nzuri tu.
Mimi nakupatia zawadi nzuri tu ndani ya Qur'ani. Yaani Uislamu raha tu. Sikiza habari Qur'ani 3:102.
102 inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Kama sijakosea.
Inasema, enyi mlioamini,
Sikiza Qur'ani nasema enyi watu mlioamini. Mimi najua nyinyi mnaamini kuna Mungu. Kabisa. Sikiza habari.
mcheni Mwenyezi Mungu
Kwanza inasema mumche Mwenyezi Mungu, maana yake mfanye ibada ya Mungu.
ipasavyo kumcha,
Isapasavyo kumcha huyo Mungu. Kuna design Mungu ameweka muabudu.
wala msife hivyo isipokuwa
Wala msikufe isipokuwa.
mmeshakuwa Waislamu kamili.
Mungu anasema hatari mbaya ni binadamu kufa kabla hajakuwa Muislamu. Sio mimi, ni Mungu ndiye anasema. Kwa sababu manabii wote, Yesu, Muhammad, Ibrahimu, Musa, wote walikuwa Waislamu. Mbona wewe usiungane na wale manabii? Mungu anasema usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. Maanake Uislamu ndio dini ya ukweli. Sawa, fikishia hivyo. So hata mkienda mjue Uislamu ndio dini ya kweli, na Mungu anasema msikufe isipokuwa mmekuwa Waislamu. Na wewe haunajaweka karantini na Mungu utakufa lini. So haujui. So ni ukuwa Muislamu wakati uko na chance, wakati unapumua. Manake kesho ya kesho hujui. Hiyo ndio zawadi wangu. Na kama hamna maski, mchukue maski moja moja hapo. Wapatie maski moja moja hapo. Maski tuko nazo kabisa wapate. Kaka nikusalimie brother. Hawa kaka zangu hapa. Kaka nikusalimie. Tusalimiane, njoo tusalimiane. Hii dunia tunapendana. Njoo tu tusalimiane. Nimekuchagua, nimekuita, niaibishe brother.
Tusalimiane. Nakuita kwa heshima.
Unaona eh?
Tunashukuru.
Ah, salama sana. Mbarikiwe, endeni tu. Wala hakuna kuforce mtu katika Uislamu. Wewe ndio naona umebaki umeketi. Sijui kama unataka nini? Mpatie, labda kuna kitu anataka kuongeza.
Lakini tunashukuru vile tunakuwa tunaongea.
Asante, ubarikiwe.
So tutarudi tena tuongee mzuri juu tunafurahi vile mnatukaribisha pia, so tutarudi.
Asante. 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 Ubarikiwe.
Tunashukuru.
Wala hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu.
Hiyo maneno mlikuwa mnaongea ni ukweli sana, tutarudi kabisa.
Naam. Umesikia? Asante, ubarikiwe. Ah,